Kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Hapa niko na nani?
Upo na mimi, just me and you.
Sasa wewe umenifunga kamba kunizuia kuna mtu yoyote katika maisha yangu kama ningekuwa naye.
Hapana, sijakuzuia.
Sasa kwa nini niko hapa na wewe?
Mimi nadhani kwa sababu tayari tupo pamoja.
Unakosea Abigail, unakosea. Unakosea big time. Niko na wewe kwa sababu wewe una nafasi katika moyo wangu mimi. Na soon nakwambia kabisa soon nitalitekeleza hilo kwa vitendo.
Leo unaona umewahi sana tofauti na siku zote ambavyo nimekuzoea. Yaani ingekuwa kila siku ndo hivi, basi ingekuwa fresh sana.
Radhia, jana mimi usingizi ulikata kabisa na nikaona kuliko kuendelea kulala wakati sina usingizi itakuwa si jambo jema. Kwa hiyo nikaona ni vema mimi nije hapa ili nikuwahi mapema asubuhi.
Inaonekana tu hivyo, yani hauko sawa kabisa tofauti na nilivyokuzoea. Like kulikuwa unaumwa, unasumbuliwa na homa au usingizi ulikata tu?
Wewe acha tu Radhia. Kwa miaka mingi sijawahi kukosa furaha kama siku ya jana.
Actually mara nyingi ndo inakuwaga hivyo, siku zinakuwa hazifanani, unajua eh? Na pia unaweza ukaamka siku yako basi ikawa mbaya. Anyway, vipi ulifanikisha kazi yangu ya jana ambayo nilikwambia unifanyie?
Kazi? Kazi ipi? Hebu nikumbushe, maana kichwa changu leo hakipo sawa kabisa.
Si nilikwambia ufuatilie nyendo za Abi na hasa siku ya jana hujafanikiwa kujua chochote kuhusu yeye?
Oh, unaona sasa? Yaani nilikuwa nimeshasahau kabisa. Kama ni kuhusiana na Abigail, jana alikuja lakini wanaonekana kabisa walikuwa wamegombana.
Wamegombana? He? Hebu nielezee ilikuwaje?
Kwa inavyoonekana ni kwamba ugomvi wao ulianzia huko baa walikotoka. Baadaye Jordan akamchukua akamtia kwenye gari akaja naye mpaka nyumbani. Na baada ya hapo akanichukua mimi tukaenda kuifuata gari. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba jana walilala pale. Mimi nadhani tusijadili sana. Nafikiri ni kuwaishe kazini.
Yeah, twende.
Okay.
Tani, yaani nataka leo tukubaliane kabisa alivyotufanyia huyu anti. Maana jana mimi nilitegemea mama yako angemsemea. Yaani leo tukifika kwenye gari tumwambie.
Lakini jana si tuliitwa wote tukaulizwa na tukakataa. Sasa mamangu ana makosa gani? Wenye makosa ni sisi wenyewe.
Ndio maana nakwambia tunamwambia wenyewe sisi wenyewe. Maana sasa hivi hakuna mtu wa kutusemea. Auntie Abigail ndo kama hivyo, kila kukicha anagombana na Uncle Jordan. Tutamwambia nani?
Basi sawa. Utaanzisha mada, mimi nitasapoti.
Wewe unaogopa? Unaogopa kuongea? Ha? Kwani anavyotufanyia hivi tunamzushia? Si ukweli, ni kitu ambacho sio kizuri.
Ndiyo, lakini wewe unadhani akija kujua atatufanyeje? Sitatumalizia humu ndani.
Potelea pote, mimi leo sikubali, namwambia atupe adhabu atupe nini, lakini nishamwambia anko na kashatuelewa.
Sinta, mimi na wewe tumeshaongea sana na nimekupa nafasi ya kujirekebisha. Natumai hautotoka nje ya makubaliano yetu tena.
Madam, siwezi kabisa kuvunja makubaliano yetu. Na pia nikushukuru sana kwa kunielewa.
Unajua Sinta, mimi sio kwamba sitaki uwe na furaha. La hasha. Nilitaka uweze kutimiza maisha yako na malengo ya kimaisha uliojiwekea. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ulitoka kule kwenu ulikuja hapa mjini kutafuta. Kwa hiyo nilitaka nihakikishe natimiza ndoto zako.
Mimi nimekuelewa sana madam. Na pia nitazingatia kila ulisemalo.
Okay? Utaishi hapa na mimi, tutaishi hapa pamoja Sinta.
Nashukuru sana madam.
Mpaka pale utakapofikia wakati wa wewe kama wewe kujitegemea. Na kingine, kuingilia tu katika masuala yako binafsi nitakuingilia ili tu nikuweke sawa. Unajua hapa mjini wanaume wapo wengi sana. Ili kumpata mwanaume aliyekuwa sahihi ni mpaka wewe utakapokuwa umetulia.
Sawa madam, nimekuelewa.
Uliniambia una ufunguo kwa yule kijana eh?
Yeah, anajua sehemu ambayo anahifadhi funguo yake.
Okay, utaongozana na mimi sasa hivi naenda nyumbani kwangu kubadilisha nguo, alafu kisha nitakupeleka na wewe ubadilishe nguo zako haraka kwa sababu tutakuwa tuwahi ofisini. Utakaporudi kutoka ofisini kwenda pale, utaenda kuchukua kila kilicho chako. Uje hapa kwangu uanze maisha mapya.
Sawa madam, hamna tatizo.
Abigail, kuna sehemu nahitaji kwenda mimi na wewe, kuna jambo muhimu tukalifanya leo.
Impossible, Jordan. Sasa hivi naelekea ofisini kwangu, naenda kufanya kazi zangu za kiofisi. Na nikwambie tu na nikuhakikishie, nikwambie tu kweli, sitorudia hapa. Nitaenda straight nyumbani kwangu.
Lakini katika masuala ambayo nataka tukaizungumzie ni moja wapo pia. Kwa hiyo please Abigail, naomba twende, kuna kitu muhimu sana nataka kufanya mimi na wewe leo.
Kwa fikra zako, unategemea yale maneno yote uliokuwa umeniambia amenikaa kichwani au amebadilisha mtazamo wangu? Mimi leo lazima nirudi kwangu, Jordan.
Abigail, hata kama una kwako, lakini hicho sio kigezo cha kwenda kuishi mwenyewe.
Hiyo ni rai yako. Rai yangu mimi nirudi nyumbani kwangu. Kwani kuna makosa mtu kurudi nyumbani kwake?
Jenny! Jenny!
Yes, boss.
Yes boss.
Jenny, tufanye hivi. Naomba unisaidie kitu kimoja. Tafuta taxi, alafu wapeleke watoto shule. Lakini hakikisha hauondoki mpaka umeingia darasani.
Hamna shida bosi.
Fanya hivyo basi, sawa?
Sawa.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Hivi nifanyeje mpaka huyu Abi aondoke kwenye maisha ya Jordan? Maana naona kabisa hawana maisha marefu. Yaani kila siku ni maugomvi tu. Hivi na Jordan ana udhaifu gani mpaka kuwa anamng'ang'ania namna hiyo? Wacha niingie kazini sasa na mimi nipambane kwa upande wangu, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha mambo yangu kutaka kuharibika. Siwezi kukaa nikakubali kushindwa.
Hivi Sinta, huyu mpuuzi wako huyu bado hajakoma tu? Au ulimpigia wewe wakati unatoka nyumbani?
Aka madam, mimi sijawasiliana naye leo. Kwanza mimi simu yangu ilizima tangu jana usiku tulivyowasiliana naye mara ya mwisho.
Sinta, anyway, anachokitafuta atakipata. Yaani nampatia. I say, wewe jamani king'ang'anizi. Yaani king'ang'anizi unaganda kama ruba. Wewe, hivi jana maneno yangu kuyasikia ipasavyo au naongea na wewe?
Ah, madam, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuja kugombana na wewe wala sikuja hapa kwa ajili ya kuja kukukera. Kilichonileta hapa ni kwa ajili ya kuja kumuona Sinta tu kama yuko salama, na namshukuru Mungu kwa namna anavyoonekana tu unamuona yuko salama kabisa. Kutokana na yale yaliyotokea jana mama, kwa mtu mwenye busara huwezi kuacha ikapita hivi hivi, lazima uje ujue kama yuko salama.
Kwa hiyo umekuja kuhakiki kama yupo salama kwa sababu ulimwacha katika misitu au labda maporini, sio?
Hapana madam. Unajua watu mkishakuwa wapenzi kama mimi na Sinta, kinachofuata kwamba likitokea jambo kama lile si busara kukaa kimya kama nilivyosema, eh? Unakuja unaangalia mwenzako kama yuko vizuri kama hivi basi, na ndicho nilichokifanya.
Wewe utakuwa na uenda wazimu kidogo kichwani mwako. Yaani utakuwa na kauenda wazimu fulani hivi kana kuchetua chetua akili. Sasa ngoja nikwambie, huyu binti hapa unayemwona mbele yako hakutaki. Sinta, hebu mtamkie maana hajiamini amini.
Sinta, haya nasema madam ni ya kweli au?
Ni kweli Rafael, kwa sasa sikuhitaji tena. Na nikuombe radhi kwa kuja nyumbani kwako leo asubuhi bila taarifa. Endapo nitatoka leo jioni ofisini, nitakuja kumaliza vitu vyangu vyote vilivyobakia. Nahitaji kufanya kazi. Rafael, haya ni maisha tu wangu. Na mimi siwezi kuikosa kazi yangu ambayo imenileta hapa jijini.
Sinta, yaani kitendo cha kuachana mimi na wewe jana tu kwa masaa machache ndio umebadilika namna hii? Nimekukosea nini mama? Madam.
Oh, na enjoy Abigail mimi jamani. Binti hakutaki. Hakutaki. Kwa sababu unavyoendelea kubaki hapo, rafiki yangu, nitakuitia polisi.
Eh?
Unataka vya mawinguni na wakati wewe wa ardhini? Umekazana. Sinta, Sinta, utamweza huyu. Sinta, unapoenda kuchukua vitu vyako, hakikisha unaongozana na mimi, kwa sababu unaweza ukafika huko, yule mwanaume ni Mswahili kama unavyomuona, unaweza ukafika akakuzuia hata kuondoka, sawa?
Sawa.
Na kitu kingine, make sure, yani hakikisha atakapokupigia simu hupokei na umblock vile vile, maana anaweza akakupigia alafu akawa hakwambii vitu ambavyo ni vya msingi kabisa.
Siwezi kupokea madam, wala usiwe na wasiwasi kwa sasa, kwa sababu sitaki kabisa kwenda kinyume na makubaliano yetu.
Umekuiva. Sasa fanya kazi zako bila hofu yeyote, yani enjoy. Utakapomuona nalazimisha kuingia humu ndani, niite kwa haraka, sawa?
Sawa, usiwe na wasiwasi, nitafanya hivyo. Hivi nitaweza kweli Sinta mimi? Nilishaanza kumuelewa kijana ujue. Anyway, kazi ni muhimu kuliko hisia zangu. Wacha nifanye kazi.
Habari yako sister?
Nzuri, karibu nikuhudumie tafadhali.
Asante. Bila shaka hapa ni ofisini kwa Abigail kama sikosei.
Yeah, hapa ni ofisini kwake na mimi ni sekretari wake.
Okay, nina mzigo wake nimeagizwa niufikishe hapa. Bila shaka tutaufikisha salama.
Bila shaka. Lakini unatokea wapi?
Alioniagiza niufikishe hapa atakuwa ameweka jina lake huko. Kwa hiyo akiufungua atamjua ni nani.
Okay. Karibu.
Asante.
Nilikuwa na hamu sana ya kuongea na wewe ili tuone tunaanzaje pale tulipoishia.
I mean, why are you doing this to me?
Yaani Abigail, nafanya haya kwa sababu ni mtu muhimu sana kwangu na una nafasi kubwa sana ndani ya moyo wangu. Will you marry me, Abigail?
Nadhani ingekuwa vyema kama ningeona naye mwenyewe personally. Atarudi saa ngapi?
Hajaniambia muda atakaorudi, ila you can just tell me, maybe I can help.
Ni kwenda kuhakikisha nazungumza naye na namrudisha mke wangu.
Anakuja, usio na wasiwasi.
Bora aje ili nijue mbivu na mbichi. Maana ameshaanza kuniona kama mimi mtoto.
Mtaka kujifanya nyinyi ni wajanja sana kunizidi mimi.
Tandi Tandi. Ila baba yana Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yana Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto